Mnamo tarehe 9 mwezi wa 11 2024 saa 12 na dakika 20 asubuhi, askari polisi pamoja na askari wa vyombo vingine vya ulinzi na usalama wakiwa kwenye operesheni maalum mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini A, kijiji cha Kidoti, walikutana na watu walikuwa na gari la mizigo likiwa halikufungwa namba za usajili aina ya Toyota Dyna. Walitilia shaka gari hilo na kulisimamisha ili kulifanyia ukaguzi na upekuzi, lakini wahusika walikataa kusimama, waliongeza mwendo na kukimbia. Askari walisimamisha, lakini waliendelea kukaidi kusimama, huku gari hilo likipiga honi hovyo kuhamasisha magari mengine kuingia barabarani yakiwa wamepakia watu nyuma na kuanza kushambulia kwa mawe gari la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Askari walifyatua risasi juu kutahadharisha kusimama pamoja na kutawanya magari yaliyokuwa yanashambulia askari hao kwa mawe, huku wakiendelea kukimbiza gari hiyo ikiwa kwenye mwendo kasi, lakini dereva aliendelea kukaidi, hivyo gari ilipoteza mwelekeo na kugonga mti wa mkungu. Ikiendelea kueleza taarifa hiyo kutoka jeshi la polisi na kisa hicho ambacho kimetokea, na ambapo sasa dereva wa gari aitwaye Msina Sharifu mwenye umri wa miaka 29 Mwajemi, mkazi wa Kidoti, na msaidizi wake aitwaye Abdalla Bakari Sheha mwenye umri wa miaka 28 Mtumbatu, mkazi wa Kidoti, walipoteza maisha na watu wengine wawili walijeruhiwa ambao ni Mohamed Isa Mohamed miaka 10 Mtumbatu, mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti, na Hamza Abdalla Abasi mwenye umri wa miaka 10 Mtumbatu, mwanafunzi wa skuli ya msingi Kidoti. Majeruhi hao walikuwa wanatembea kwa miguu, waligongwa wakati gari hilo likiwa limepoteza uelekeo na kugonga mti au mkungu. Majeruhi wamelazwa hospitali ya Kivunge kwa ajili ya matibabu. Tunapenda kuutaarifu umma kuwa kufuatia tukio hilo la kusikitisha, tume huru ya uchunguzi imeundwa ili kufanya uchunguzi wa haraka kujua kiini cha tukio hilo, ikiwa pamoja na sababu ya gari hilo kukimbia na magari mengine kushambulia askari na askari kufyatua risasi. Mara baada ya uchunguzi kukamilika, umma utajulishwa. Jeshi la polisi tunaomba wananchi kuwa watulivu na tunahakikisha kuwa taarifa kamili itatolewa mapema iwezekanavyo. Aidha, tunawaasa juu ya kupokea taarifa na habari zinazosambazwa na watu pamoja na vyombo visivyo rasmi na kwamba taarifa rasmi itatolewa. Tunatoa pole kwa wafiwa na kuwatakia majeruhi kupona haraka. Hii imetolewa na Zuberi S. Chembera, DCP, naibu mkurugenzi wa upelelezi makosa ya jinai Zanzibar. Katika serikali za mitaa, sauti ya wananchi ijitokeze kushiriki uchaguzi, kampeni hiyo ya jeshi la polisi. Taarifa hiyo kutoka jeshi la polisi Tanzania. Hii ni New Estate Media, tufuatilie kwa taarifa zaidi.